Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Yuko imara na mchangamfu, msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza asema kuhusu afya ya Boris Johnson ambaye amekuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Fahamu kwa nini jamii moja ya kihafidhina nchini Israel ina idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya Corona. Raia wa Kenya wajipata katika songo mbingo wakati maafisa wa usalama wakianza kutekeleza maelekezo mapya ya Rais Uhuru Kenyatta. Waliokwama waeleza masaibu.
Kitu imenileta hapa ni matibabu tu, yani nilikuwa sisikii vizuri karibu 3 months hivi. Sasa nimekuja huku at least nipumzike, niende nijue niende hospitali. Sasa kama hali itakuwa hivi, hata nashangaa kesho nitaenda vipi hospitali.
Karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Mawaziri nchini Uingereza wamesisitiza kuwa shughuli za serikali zinaendelea hata kama Waziri Mkuu Boris Johnson amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Ofisi ya Waziri Mkuu Downing Street sasa inasema Bwana Johnson aliyehamishiwa chumba cha wagonjwa mahututi Jumatatu wiki hii kutibiwa dalili kali za COVID-19, hali yake imeimarika na kuwa amechangamka. Johnson mwenye umri wa miaka 55 amekuwa akipatiwa hewa ya oksijeni na hatumii tena mashine ya kumsaidia kupumua. Basi kufahamu zaidi kuhusu hali ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson na mambo yanaendelea vipi, tunaungana naye Mariam Omar ambaye yuko katika eneo la Kent. Mariam, karibu sana. Mpaka sasa tuna taarifa gani kuhusu hali ya waziri mkuu Boris Johnson?
Ni kama ulivyotaja hapo awali kwamba anaonekana ni mcheshi na hali yake si mbaya sana, japokuwa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Wanasema kwamba hali yake inatia moyo kwa sasa hivi. Utakumbuka kwamba siku 11 Boris mwenyewe alitangaza kwamba amejikuta na dalili za virusi vya COVID-19, na baada ya hapo Jumapili alipelekwa hospitali akiwa na joto jingi, alikuwa na homa kali sana. Lakini jana jioni ndipo walipomkimbiza katika chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini kinachoridhisha na wengi wanaozungumza wanasema kwamba hali yake si mbaya na si kitu cha kutisha, ni kwamba tahadhari tu ndio ilichukuliwa na madaktari wake.
Na Mariam, kama tunavyojua sasa hivi, kama wanavyoeleza ni kwamba ameondolewa kwenye kile kipumuzi na ameondolewa kwenye ile mashine ya oksijeni na kwamba hali yake inaimarika. Nini hasa zaidi ambayo ofisi yake imezungumzia kuhusu hali yake?
Labda tuangalie tofauti hapa kwa sababu hicho unachokitaja kinaitwa ventilator. Mara nyingi hutumiwa wakati mapafu yamekwisha kabisa, hayawezi kufanya kazi, na kifaa hicho hutumiwa kuchukua nafasi ya mtu kupumua. Kwa sasa hivi waziri mkuu mwenyewe anapumua, ana uwezo wa kupumua. Wanachomsaidia mawaziri wenzake wanasema ni kupewa ile oksijeni ambayo inakwenda moja kwa moja katika maeneo yanayohitaji oksijeni, hasa hasa tuseme mapafu. Lakini hali yake si mbaya hivyo, na kifaa hicho hakitumiki kwa sasa na sifikiri kama kitatumika hivi karibuni.
Mariam, wakati kunatokea mazingira kama hivi kwamba waziri mkuu wa Uingereza anaumwa kiutawala zaidi, inakuwa siasa za Uingereza zinakuwa vipi?
Sasa hapa kulikuwa na utaratibu ambao umekuwa ukitumika kwa muda mrefu sana, lakini wadhifa huo haujapata kuchukua majukumu. Hapa nazungumzia tukiangalia miaka ya 70, mwaka 1970 hadi mwaka 1995, kulikuwa na kipindi cha miaka 25 ambapo wadhifa huu haukuweza kufanya kazi yoyote, kwa sababu alokuwa amepewa jukumu la kufanya kazi hiyo hapakutokea fursa kwamba waziri mkuu amekuwa mgonjwa akachukua hiyo nafasi. Sasa kuna kipindi fulani nafasi hiyo ilikuwa haipo kabisa kwa sababu waziri kiongozi wakati huo alikuwa amejiuzulu na ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa hiyo kuna kipindi kilibaki bila waziri kiongozi. Waziri Mkuu Boris mwaka jana ndio akamteua huyu bwana Dominic Raab kuwa waziri kiongozi. Ni wadhifa mkubwa sana huu, na moja kwa moja inakuwa hamna Cha kuzungumzwa hapa moja kwa moja. Ikiwa waziri mkuu ni mgonjwa, anayefuatilia ni waziri kiongozi ambaye sasa hivi ni Rudd, na vile vile tunamjua ni waziri wa mambo ya nje pia.
Waingereza wenyewe wanazungumziaje kuhusu swala hili zima na mikakati iliyowekwa kukabiliana na kudhibiti hivi virusi vya COVID-19?
Tukiangalia upande wa siasa, kuna wanasiasa wengine wanahoji kwamba huyu bwana Rudd kweli ataweza kutekeleza yote haya, lakini kuna wengi wanasema kwamba bwana Boris alikuwa tayari ameshaweka mikakati na kwamba mikakati yake iko wazi wazi na ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu sana. Utakuta kwamba bwana huyu atakuwa tu anaelezea na kufuata yale yalikuwa yamepangwa moja kwa moja na Boris. Na utakuta vile vile mikutano na maswali itabidi ayajibu kwa sasa hivi, lakini tunavyoangalia ni kwamba kuna uwezekano wa Boris kupona na kuweza kurejelea majukumu yake kama kawaida.
Naam, asante sana. Ni Mariam Omar huyo akiwa katika eneo la Kent akizungumzia kuhusu uongozi ambao kwa sasa hivi kwa muda ameachiwa Dominic Raab. Naam, wakati kumekuwa na shinikizo kubwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali zote za Uingereza, BBC imepata fursa kujua hali ilivyo katika moja ya hospitali kubwa zaidi Uingereza, hospitali ya University College katikati mwa jiji la London. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kwa kweli inatisha kabisa na hatujafikia kilele bado.
Huu ni mstari wa mbele vitani.
Ukiachia mbali wagonjwa wawili, kila mgonjwa tunayemhudumia ana COVID-19. Hatuwezi kuhimili wingi wao.
Kila siku kuna ushindi katika baadhi ya vita na siku nyingine kuna kushindwa. Wagonjwa wote hapa wako mahututi.
Tuna mpango kwa ajili ya wagonjwa zaidi, kwa hiyo vyumba vyote vya upasuaji vimejaa wagonjwa wa COVID na huenda zaidi ya hapo hakuna kati yetu aliyewahi kushuhudia hali kama hii.
Hapa palikuwa ni mahali pa wagonjwa kupona baada ya upasuaji. Sasa ni chumba cha wagonjwa mahututi kwa wagonjwa wa COVID-19. Sehemu kubwa ya hospitali hii imegeuzwa kukabiliana na virusi vya Corona.
Nimekuwa muuguzi wa wagonjwa mahututi kwa karibu miaka 23 sasa na sijawahi kuona kitu kama hiki. Hata wakati wa mlipuko wa mabomu ya London, sijawahi kuona.
Wagonjwa wengi hapa ni wazee au wana matatizo mengine ya kiafya, lakini si wote.
Nadhani pengine mwanzoni kabisa sikuwa nimegutuka. Nilikuwa nafikiri kuwa itakuwa kwa wazee na wagonjwa zaidi. Hapa tuna mchanganyiko wa watu wa umri wa miaka 40 mwanzoni hadi umri wa miaka 70. Wengi wao wana shinikizo la damu na kisukari au kidogo magonjwa ya kupumua, lakini baadhi ya wanaokuja ni vijana na wana afya nzuri.
Wagonjwa hapa wengi wana homa kali ya mapafu, mapafu kuziba, wanalazimika kupewa dawa za usingizi wakiwa kwenye mashine za kuwasaidia kupumua. Wagonjwa wanaweza kuwa katika hali hii kwa wiki mbili. Dawa nyingi zinajaribiwa, lakini bado hazijathibitishwa kutibu virusi vya Corona.
So it's oxygen. Kwa hiyo ni oxygen na msaada wa viungo na wauguzi wazuri kabisa wanaojali kwa kweli.
Kitu kimoja kinachosaidia ni kuwageuza wagonjwa. Inaongeza oxygen kuingia kwenye mapafu. Kinachoonekana kuwa ni utaratibu rahisi tu unachukua muda mrefu na mikono mingi kusaidia.
Okay, everyone all right? Yep. Ready, steady, 90.
Kukiwa na wagonjwa wanaosaidiwa kupumua, uangalizi mkubwa unahitajika. Yote haya wakati wafanyakazi wakiwa wamevaa vifaa vya kinga.
Well done, that's great. Okay, can we just check that he's ventilating?
Ulinzi pekee dhidi ya virusi vya Corona. Kila wakati daktari au muuguzi anapoingia katika chumba, lazima awe amevaa mavazi kamili ya kinga.
You can't wear this. Huwezi kuvaa hivi na kufanya kazi kwa saa nyingi zaidi kwa sababu utaumwa na kichwa na midomo kukauka. Lazima utoke nje.
Wafanyakazi wanaandika majina yao kwenye aproni zao ili waweze kufahamika kwa haraka. Wanatumia redio za mawasiliano kwa sababu ya mavazi yao, ikimaanisha kuwa hawawezi kuwasiliana kwa simu. Inachosha sana kimwili na kiakili.
It's really hard and some of our staff really can't cope with it. You know, we've got huge number of nurses, doctors and physios, and not all of them can deal with it, so they can only spend a short time or not just any time.
Kwa kweli ni vigumu na baadhi ya wafanyikazi wetu hawawezi kuhimili hii hali. Tuna idadi kubwa ya wauguzi, madaktari na wataalamu wengine, na si wote wanaoweza kukabiliana na hili.
It's not uncommon for some of our staff to have had panic attacks, and just finding this so, so stressful, so that you've got to really support people.
Si ajabu kwa baadhi ya wafanyikazi wetu kupata mshtuko au kujikuta wana msongo wa mawazo.
Some people just can't do it.
Licha ya hatari inayojitokeza kwao, wafanyakazi wa afya wanaendelea kufanya kazi zamu ya saa 12, saa 60 kwa wiki, na ni kawaida. Wana wasiwasi kuhusu wagonjwa wao wenyewe kwa wenyewe na wapendwa wao.
I think it's very hard on our families.
Nadhani ni vigumu sana kwa familia zetu.
My kids are at home, my wife homeschooling.
Watoto wangu wako nyumbani, mke wangu anasomea nyumbani.
It's easier in a way for me. I'm doing my job, I'm busy all day.
Ni rahisi kwa kiasi kwangu.
They don't really know what it's like here, whether we're bringing home the virus.
Nafanya kazi yangu, nina kazi siku nzima. Hawajui hali ilivyo hapa, ikiwa tutawapelekea virusi nyumbani. Kwa kweli wamekuwa ni wazuri.
And they've just been amazing. Just let me do what I need to do, and I'm just incredibly grateful for them.
Ngoja tu nifanye ninachotakiwa kufanya. Ninashukuru sana kwa ajili yao.
Kinachoshangaza hapa ni hali ya utulivu katika nyuso za madaktari na wauguzi wanaoendelea tu na kazi zao. Inatisha kuona hali ya kukatisha tamaa iliyosababishwa na virusi vya Corona. Inatisha kuona hali ya kukatisha tamaa iliyosababishwa na virusi vya Corona na kushuhudia uvumilivu wa hali ya juu ya wauguzi na madaktari wakati wa janga hili. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Mamia ya Wakenya wamejikuta taabani katika usiku wa kwanza wa utekelezaji wa marufuku ya safari za kuingia na kutoka jijini Nairobi, ikiwa ni mojawapo ya hatua za serikali kupambana na maambukizi ya virusi vya Corona. Idadi kubwa ya wasafiri walikwama na magari yao katika maeneo ya mipakani mwa mji huo na viunga vyake baada ya polisi kuweka vizuizi. Baadhi ya familia zinasumbuka namna ya kuhudhuria mazishi ya wapendwa wao na hata kupata huduma muhimu. Naam, sasa hivi tunaungana na mwandishi wetu Masi Juma ambaye yuko jijini Nairobi. Masi, mambo ndio kama hivyo, hali iko vipi hasa nchini Kenya baada ya kuchukua hatua kadhaa za kudhibiti maambukizi?
Naam, Waziri, kama ulivyosema, hali ndivyo ilivyo, na serikali imesema kuwa itaendelea kukaza kamba kuhakikisha kuwa virusi hivi vya COVID-19 haviendelei kusambaa kwa kasi ambayo tumeona tayari leo. Wizara ya Afya imetoa habari kuwa watu wengine 14 wamepatikana wakiwa na virusi hivi vya COVID-19. Kwa hivyo tayari nchini Kenya watu 172 tayari wamepatikana na virusi hivi na ni idadi ambayo inaendelea kuendelea. Kwa hivyo serikali imesema bado itaendelea kukaza kamba. Kuna watu ambao wanaumia, kuna wale watu ambao watahisi kuwa labda wanaonewa ama hawawezi kuendelea shughuli zao za kawaida, lakini serikali inasema hivyo ndio mambo itakuwa. Kama leo serikali imesema pia kuwa kwa zile kaunti 4, Nairobi, Kilifi, Kwale na Mombasa, kaunti ambazo zimeathirika sana hali au ambazo zina idadi kubwa ya watu ambao wamepatikana na virusi hivi, sasa kutakuwa na kile ambacho tunaita mass testing, na kwanza wataanza na wale wahudumu wa afya ambao wako katika mstari wa mbele kutoa huduma za afya kwa watu ambao wana virusi hivi. Kwa hivyo wacha tuseme tu kuwa serikali bado imesema kazi inaendelea na watu bado wataendelea kuona serikali ikitoa masharti na kusema kuwa vitu fulani fulani viendelee kufanywa.
Na Masi, kando na hivyo vipimo ambavyo serikali imesema itafanya katika hizo kaunti ulizozitaja, haya maelekezo ya Rais Uhuru Kenyatta yameathiri vipi kwa ujumla maisha ya watu katika maeneo haya?
Waziri, matamshi ya rais au ile directive ambayo alitoa imeathiri watu sana. Kwanza kabisa alisema hayo siku ya Jumatatu hapo jana mwendo wa saa 11 hivi, na masharti hayo yalikuwa yaanze kutekelezwa saa 1 jioni. Kwa hivyo masaa mawili tu, watu walikuwa na muda wa masaa mawili tu kujipanga. Kwa hivyo watu wengi sana walipatikana wakiwa bado pale mpakani. Wale watu ambao walikuwa wanataka labda kuingia Nairobi au kutoka Nairobi walipatikana wakiwa pale mpakani. Kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari, watu wakitaka kutoka au wengine wakitaka kuingia, na tuliona wamama pale wamekwama na watoto wao. Watu wanasema Wanafanya kazi Nairobi, wanaishi kwingine, kwa hivyo hawawezi kusonga. Lakini polisi walikuwa pale na wamesema hawawezi kufanya lolote kwa sababu hayo ndio masharti. Na pia kama vile umesema, kuna watu ambao wanalalamika kuwa wana wagonjwa ama wana watu ambao wanafaa kupata matibabu katika kaunti mbalimbali, wanasema watafanyaje? Wale watu ambao labda wana watu wao ambao wamekufa Nairobi, wanataka kuwapeleka nyumbani kuwazika, wanaulizwa watafanyaje? Lakini ndio hivyo. Na hapo jana, haya ndio baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuona kama tulivyoandaa katika habari hii.
Punde tu baada ya rais kutoa tangazo la kusitisha safari za kuingia na kutoka jijini Nairobi, polisi waliweka vizuizi na kujitokeza kuhakikisha kuwa amri hiyo inatekelezwa. Na usiku ulipoingia tu, mamia ya Wakenya walikwama katika baadhi ya maeneo ya mipakani mwa jiji.
Kwanza saa hizi mimi niko mgonjwa. Kitu imenileta hapa ni matibabu tu, yani nilikuwa sisikii vizuri. Sasa nimekuja huku at least nipumzike, niende nijue niende hospitali. Sasa kama hali itakuwa hivi, hata nashangaa kesho nitaenda vipi hospitali.
Wangetupatia masiku angalau tujipange, ndio tujue vile tutaishi, kwa sababu wengi wetu wa Kenya, unajua tunaishi hand to mouth. Sasa hatujui vile tutafanya.
Wafanyakazi wanaotoa huduma muhimu na waliokuwa na idhini kama mtu huyu aliyekuwa akisafirisha chakula ndio walioruhusiwa kuendelea na safari, lakini walilazimika kuonyesha ushahidi.
There shall be cessation.
Amri ya Rais Uhuru Kenyatta inatekelezwa sio tu mjini Nairobi, lakini pia katika maeneo ya Kwale, Kilifi na Mombasa ambapo kumeshuhudiwa idadi kubwa ya maambukizi. Mercy Juma, BBC.
Rwanda leo imeadhimisha miaka 26 tangu kufanyika kwa mauaji ya kimbari ambapo watu takriban 800,000 waliuawa katika kipindi cha siku 100 kati ya Aprili na Juni mwaka 1994. Mwaka huu maadhimisho ya kumbukizi inafanyika kwa namna tofauti kutokana na ugonjwa wa virusi vya Corona, kwa sababu wananchi wa Rwanda walihimizwa kukaa nyumbani. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Yves Bucyana na taarifa hiyo.
Kumefanyika hafla fupi kwenye jumba la kumbukumbu ya mauaji ya kimbari eneo la Gisozi mjini Kigali, ambako Rais Kagame na mkewe Janet wameweka shada la maua kwenye makaburi ya watu waliouawa mwaka 94. Rais Kagame amesema kwamba kipindi cha kumbukizi ya mauaji ya kimbari mwaka huu ni kigumu kwa waathiriwa na taifa zima, kwa sababu hakuna namna ya watu wanavyoweza kufarijiana kama ilivyozoeleka. Rais amewasha mwenge unaowaka kwa kipindi cha siku 100 yaliyodumu mauaji ya kimbari. Mwenge huo unatajwa kuwa kiashiria cha matumaini ya wananchi wa Rwanda kujijenga baada ya mauaji ya kimbari. Serikali kupitia tume ya kupambana na mauaji ya kimbari imeshatangaza kuwepo na mabadiliko kadhaa mnamo kipindi hiki cha kumbukumbu ya mauaji ya kimbari kutokana na kwamba kimetokea wakati dunia nzima ikikabiliwa na ugonjwa wa virusi vya Corona, ambapo kwa wananchi wa Rwanda sasa ni wiki ya tatu ya sheria ya kutotoka nje kama njia ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo wa virusi vya Corona.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena, mimi ni Wazir Khamsin na hii ni Dira ya Dunia. Sasa tutazame hali ilivyo barani Afrika. Maambukizi ya COVID-19 yameenea katika takriban mataifa yote ya Afrika. Malawi imetangaza mgonjwa wa kwanza kufariki dunia kwa virusi vya Corona. Kuna wagonjwa wapatao 10,000 barani Afrika kwa sasa. Afrika Kusini bado ina idadi kubwa ya wagonjwa waliothibitishwa katika bara hili ikiwa na maambukizi zaidi ya 1700. Kufahamu zaidi kuhusu yaliyojiri barani na hatua zilizochukuliwa kwa sasa, tunaungana na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Sammy Awami. Sami, kumekuwa na mambo mengi barani Afrika kuhusiana na swala hili zima. Nini zaidi leo Jumanne?
Naam, waziri, tukianzia hapa nyumbani nchini Tanzania, Wizara ya Afya imetangaza kwamba kuna wagonjwa wengine wawili ambao wamepona na hivyo kufikisha idadi ya wagonjwa watano nchini Tanzania ambao mpaka sasa wamepona. Lakini tumeona pia sekta binafsi, wafanyabiashara leo hii wamejitokeza na kuchangia baadhi ya vifaa ambavyo vitasaidia katika mapambano haya ya COVID-19. Wamechangia vifaa mbalimbali kama vile vyombo vya kunawia, lakini pia hata sabuni na vitakasa mikono. Kwa hivyo ndio hali hiyo ambayo sekta mbalimbali zimejitokeza kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maradhi haya ya COVID-19. Lakini nchini Afrika ya Kusini, umegusia hapo, taarifa kutoka huko inasema kwamba wauguzi na watumishi wengine wa afya wana mpango sasa wa kuishtaki serikali kwa sababu wanasema kwamba serikali haiwapatii mahitaji yao au vifaa vya muhimu kuwasaidia wao kwa ajili ya kupambana. Kumbuka hawa ni watu ambao wanakutana na wagonjwa hawa moja kwa moja, kwa hivyo wanakuwa katika hatari, kitu ambacho wanaona inabidi wachukue sheria kwa ajili ya kuisukuma serikali kufanya hivyo. Lakini kuna habari njema kutoka nchini Uganda ambapo siku ya pili leo wanatangaza kusema kwamba hawajapata maambukizi mapya ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa ujumla, unaposikia taarifa kama hii kwamba hakuna mgonjwa mpya, maanake ni kwamba inaibua matumaini kidogo, maanake inawezekana ikawa ni sehemu ya udhibiti fulani wa maambukizi, lakini hata hivyo ni mapema kusema kama kweli hali ni njema kabisa. Lakini kwa ujumla tumemsikia leo mkuu wa shirika la afya duniani WHO amezungumza vikali na kupinga na kukemea kauli ambayo ilikuwa imetolewa kule nchini Ufaransa na madaktari wawili ambao walisema kwamba walishauri au walipendekeza kwamba majaribio ya kinga yafanyike Afrika.
Naam.
Mkuu huyu wa WHO amesema matamshi hayo ni ya kibaguzi ya rangi na yanaashiria au yanakumbusha masuala ya ukoloni, na hivyo amesema Afrika haiwezi na haitakubali au haipaswi kutumika kama sehemu ya majaribio ya kinga hizi za virusi hivi vya COVID-19.
Naam. Ni Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Asante sana Sammy Awami. Maambukizi ya virusi vya korona kwa waumini wa kihafidhina wa madhehebu ya Orthodox nchini Israel ni mara mbili ya raia wengine nchini humo. Wanapinga pia miongozo ya serikali kama vile kujitenga. Hii hapa taarifa ya Beryl Wambani.
Wanajulikana kama wanaomcha Mungu, kwani wanaishi maisha kwa kufuata maandishi matakatifu ya kidini. Kwao imani inawalinda kama vile sayansi inavyofanya. Lakini hatari inanyemelea jamii hii nchini Israel. Virusi hivi vipya vilivyosambaa kote ulimwenguni vinawakabili maskini na kuipa mamlaka wakati mgumu katika jitihada ya kuhakikisha virusi havienei katika jamii hii inayoshikilia msimamo wake wa kidini.
The ultra-Orthodox community may
Abigail anajiandaa kusaidia. Yeye ni sehemu ya wanajeshi wahudumu waliojitolea ambao mwanzilishi wao baba yake amepata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Lakini anawezaje kuwalinda wagonjwa ambao wengi hawana simu za mkononi wala televisheni?
Wakati mwingine hali huwa ngumu, kwani wanataka kuongea na wachungaji wao kwanza, na tunalazimika kusubiri majibu yao ili kujua hatua itakayofuata. Lakini jamii hii ya wana Orthodox inataka kujua zaidi na inataka kusaidia katika kukabiliana na ugonjwa huu.
Polisi wanajaribu kutawanya umati wa watu kabla ya kuingia katika sehemu hii. Baadhi ya watu inawakosoa waumini hawa kwa kushindwa kuunga mkono jitihada za kupunguza na kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 kama vile kujitenga. Haya yalikuwa mazishi ya kiongozi wao mmoja ambao mamia walikusanyika. Katika sehemu moja ya mtaa ulioko mji wa Jerusalem, mvutano umeanza.
Naam, basi na kwa habari hizo hatuna la ziada. Usikose kuungana nasi majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema.